الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانه من أعطاك فيض فضائله لم يعطه في العالمين سواك، سواك في خلق عظيم وارتكى فيك الجمال فجل من سواك. سبحانه من أعطاك خير رسالة في العالمين بها نشرت هداك. الله أرسلنا إلينا رحمة ما ضل من تبعت خطاه خطاك. كنا حيارى في الظلام فأشرقت شمس الهداية يوم لا حسناك. كنا وربي غارقين بغينا حتى ربطنا حبلنا بعراك. إلهي إلهي أنت ذو فضل ومن وإني ذو الخطايا فاعف عني، وظني فيك يا ربي جميل فحقق يا إلهي حسن ظني. أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا، إلى آخر الآيات. وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال واحد من العلماء: مقام المتقين غدا جليل، مقام المتقين غدا جليل، يطيب لهم مع الحور المقيل، وأنوار عليهم مشرقات إذا ناداهم الملك الجليل. أيها المسلمون الكرام، awali ya yote, kwanza nachukua fursa hii adhimu iliyokuwa kubwa kwangu na kwako ewe mpendwa wa Kiislamu, kwanza kurejesha shukrani zetu za dhati kwa yule ambaye ameniwezesha mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba waweze kufumbua macho siku ya leo. Kuna wengi walipenda na walitamani na walitaka na walikuwa na promise nyingi na walikuwa na mipango mingi ili leo walione siku ya leo, lakini nakwambia ndugu yangu, natambua hili ni hakika kabisa, hawa watu hata swala ya alfajiri hawajaipata. Mungu akawapenda zaidi. Lakini mimi na wewe mpaka asubuhi, mpaka sasa hivi ikawa tunapumua, wamazilna ala qaidi lhayat, mpaka sasa hivi hatukuacha kuwa tuko katika kifungu hiki cha maisha ya kidunia. Watukufu, huu si ujanja wetu wala uhodari wetu wala sisi mabingwa wala sisi tuna mipango mingi kabisa, na wale ambao kwamba Mungu amewachukua wale ni wajinga, labda hawana mipango wala wameishiwa na zile tekniki ambazo kwamba walizozipanga. La, bali ni rehema yake Mungu Jalla Jalalu katuwezesha mimi na wewe ikawa tumeiona na wale hawakuiona. Haya yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio baada ya kutambua mambo kama haya, kuna watu walivyokuwa wanatambua neema kama hizi, wakawa kila sawa wao wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao ni Nabii Daud alayhi salam.
Nabii Daud katika maneno yake ambayo maarufu, maneno ambayo kwamba kila mmoja anayajua, alikuwa anasema Nabii Daud, ilahi ilahi lau anna likulli sha'ratin minni lisanaini yusabbihanika al-laila wan-nahara ma qadaytu ni'matan min ni'amika. Nabii Daud anasema ilahi, ewe mlezi wangu, ewe mola wangu, lau anna likulli sha'ratin minni lisanaini, lau ingekuwa katika nywele zangu kila nywele moja ina ndimi mbili, yani kila nywele ina ndimi mbili, yusabbihanika al-laila wan-nahara, tena hizo ndimi zinakusabihi wewe na kukutakasa wewe na kukushukuru wewe ya Rabbi usiku na mchana. Nabii Daudi anasema ma qadaitu ni'matan min ni'amika, wallahi nisingeweza kutekeleza japo neema moja ulizonipa mimi. Huyu ni Nabii Daudi. Leo tuna neema ngapi Mungu alizotupa? Leo tuna neema nyingi Mungu alizotupa. Leo chukua mfano kidogo tu, muangalie yule ambaye kwamba amenyimwa macho. Kutoka hapa mpaka mlangoni anaweza akajikwaa katika sehemu ambayo kwamba si ya kujikwaa, kwa sababu hana yale macho. Lakini mimi na wewe unaweza ukaangalia mbali kabisa. Hizi ni neema. Baada ya kuangalia vitu kama hivi na ukatafakari, inatakiwa umwambie Mungu, ya Rabbi, na kushukuru wewe kwa neema kama hizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema nyingi ambazo alizotupa ili tuweze kupata ziada, kama mwenyewe anavyosema, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Alimamu Ali baada ya kusoma aya kama hii, naye alisema maneno yake, alifanya iktibas akasema, la in shakartum la azidannakum lakinnama kufruhum qalaha walkufru binnamati yad'u ila zawaliha washukru abqalaha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo kwamba ametupa watukufu wa Islamu ili tuweze kupata ziada katika hii dunia na kesho akhera. Lakini sambamba na yote, sala na salamu pia zimfikie ambaye ametufundisha sisi hii dini kwa amri ya Mungu. Sala na salamu zimfikie mkombozi wetu, sala na salamu zimfikie kipenzi chetu, sala na salamu zimfikie Bwana ambaye kwamba tunataraji mimi na wewe ikawa huyu ndio mkombozi wetu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu, najihusia nafsi yangu yenye makosa mengi kabisa, pamoja na kuhusia nafsi zenu jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hapana mafanikio katika haya maisha ya kidunia isipokuwa kwa wale wenye kumtambua Mwenyezi Mungu inavyotakiwa. Watukufu, kwa dakika hizi chache na khutba tunaambiwa inatakiwa iwe fupi ili ilete manufaa na watu waweze kuondoka na maneno yaliyokuwa machache na yaenee katika jamii. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya kwanza yaniingie mimi mwenyewe, alafu yakuingieni ninyi watukufu wa Islam, na tuweze kuyatumikia haya maneno ili tuweze kupata saada katika hii dunia na kesho akhera. Napenda niishi na mimi na maneno ya mwanachuoni ambaye kwamba ni mkubwa sana, anaitwa Al-Hasan Al-Basri rahimahullah. Huyu bwana ukisoma tarehe yake ndio utajua katika wale watu ambao kwamba rijal, huyu alikuwa ni mmoja katika wale rijal. Aliwahi kusema maneno ambayo kwamba na hawa wanazuoni hawasemi maneno hivi hivi, isipokuwa wamechukua katika Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana aliwahi kusema akasema, inna li ahli lkhairi alama yurafuna biha, hakika wana watu wa kheri wanazo wale watu wema alama, wanajulikana, yurafuna biha, wanajulikana kwa alama kama hizo. Ndugu yangu, tega sikio kwa dakika chache, jiangalie katika alama hizi mimi na wewe tupo. Anaanza kueleza miongoni mwa watu wa kheri wana alama, wanajulikana na alama hizo. Yaani hao watu wakiwa na alama hizo tunawajua, tunajua haulai min ashabi lkhairi. Man hum, ni kina nani? Tunataka tuwajue. Alhabib Assayid.
Al-Hasan Al-Basri wanaanza kuwataja, anasema mtu wa kwanza au mambo ya kwanza ambayo kwamba anakusanya yule ambaye kwamba mtu wa kheri, kwanza anatakiwa awe na sidqul hadithi wa sidqul hadith, jambo la kwanza. La pili akasema wa adau al-amana, wa adau al-amana wa silatu rahimi wa qillatu al-fakhri wal khuyalai wa rahmatu al-du'afai wa badhlu al-ma'rufi wa husnu al-khuluqi. Haya ni mambo ambayo mtu atakapoyakusanya huyu tunamhesabu hadha min ashabi al-khair. Akaanza jambo la kwanza akasema, ni nani ambaye kwamba tutamhesabu kuwa yeye ni miongoni mwa watu wa kheri? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana jamia min ashabi al-khair. Akaanza kusema sidqul hadith, mtu ambaye kwamba mwenye mazungumzo ya ukweli. Leo katika jamii tukiangalia kitu hiki leo kimetumika. Leo kusema ukweli au kuwa na vitendo vya ukweli leo kimetoweka. Leo tuko wapi? Leo ulimi tunafanya mambo makubwa, ulimi unafanya mambo makubwa katika jamii. Ulimi huu leo ukiwa hujautumia vizuri, unasababisha ulimi huu watu wakagombana. Ulimi huu unasababisha si watu tu katika jamii uliyokuwa nayo, saa nyingine inapelekea ulimi ukiutumia vibaya mpaka mataifa yakagombana. Ukiupelekea vibaya unaleta maafa makubwa sana. Ndio Alimamu Al-Ghazali katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin ameyataja yale maafa ya ulimi, amehesabu takriban yanafika 20. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaambiwa sidqul hadith, maneno ya ukweli. Huyu mwanachuoni amepata wapi haya maneno? Amerudi kwenye Qur'an. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kwenye Qur'an. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amepata hapa huyu mwanachuoni asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyokuwa sawa. Wanachuoni wanarudi wanaitafsiri qawlan sadida, wakina Qatada, wakina Ikrima. Ukiona wale wanazuoni wanavyoitafsiri wanasema si maneno tu, bali mpaka vitendo viwe vya sawa, yani yale mambo wanayoyafanya yawe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko wapi na aya kama hizi? Leo tuko wapi na watu kama hawa? Ikiwa tuko nyuma na watu kama hawa, wallahi inabidi mimi na wewe tujipinde ili tuwafikie watu kama hawa. Hawa watu walikuwa katika zama ambazo kwamba katika dunia kama hii, lakini walifanya mambo mema mpaka leo tunawataja. Kad mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum binnasi amwatu. Kuna watu wamekufa lakini mpaka leo wanatajwa kwa yale mema yao. Kwa sababu gani? Walikuwa wanasiku hadithi. Angalia, safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaeleza miongoni mwa maafa ya ulimi, mtu leo kufanya jambo akawatukanisha wazazi wake. Hata Mtume aliwahi kusema katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, aliwahi kusema inna min akbari al-kabairi, inna min akbari al-kabairi an yal'ana ar-rajulu walidayhi, hakika miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa mtu kuwalani na kuwatukana wale wazazi wake. Baada ya maneno haya kuyasema, masahaba hadhara yote ya masahaba wakashtuka, wakamwambia ya Rasulullah, ya Habiballah, vipi kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu leo anawalani na kuwatukana wazazi wake? Sikilize Profesa Bwana Mtume Muhammad akasemaje? Akamwambia naam, inna rajula, akasema yasubu rajulu aba rajuli, anamtukana mtu baba wa mtu fulani.
Fayasubu abahu wa yasubu ummahu, na yule sasa baada ya kutukanwa na yeye anaanza kuwatukana wazazi wawili. Wazazi hawana kosa, lakini kwa yule mtu amesababisha mpaka wazazi wametukanwa. Leo angalia katika jamii leo vitu kama hivi, vitu vya mitandao, mtu leo ameshiba tu anainuka anaanza kusema, yani kila mtu kumefikia zama, kila mtu leo ana ilmu, anafikia steji anataka kujionyesha mimi na ilmu. Kujionyesha kwake na elimu kuwatukana wanazuoni, kujionyesha kwake yeye ana elimu kuwasema wale ambao kwamba watu wenye ilmu. Yeye ni nani ili eti ajulikane? Kumbe analeta maafa, hajulikani kuwa anawatukanisha wazazi wake, yeye anaona mimi ndio najulikana. Kumbe watu wanaanza kusema mtoto wa nani? Mtihani itakuwa baba zake au mama yake yule, tumwangalie. Mtihani ashatukanisha wazazi wake. Nini? Ulimi. Lakini angalia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad anayetufundisha ulimi tuufanye vipi. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume Muhammad, ambaye ya Rasulullah, ya Habiballah, inna sharai al-islami kad kathurat, hakika sheria za Kiislamu zimezidi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, nipe habari ya Rasulullah, nieleze wewe ya Rasulullah kwa jambo ambalo kwamba mimi nitajivisha nalo ya Rasulullah. Sikiliza, Mtume anampa dawa ambayo kwamba ndio tunapewa mimi na wewe. Mtume anamwambia la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache kuwa ulimi wako ni umajiumaji katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wanazuoni wanatafsiri pale aliposema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Wanasema wenyewe wengine katika baadhi ya mufassirina pale aliposema waqulu qawlan sadida, na msema maneno ya sawasawa, wanazuoni wakarudi wakasema pale ni kusema la ilaha illa Allah, lakini ni kuyasema mdomoni tu, ni kuyasema la ilaha illa Allah, lakini yamefungamana katika moyo. Ni kusema la ilaha illa Allah, maisha yako yote yanakuwa ni ya la ilaha illa Allah. Leo tunayasema mara ngapi la ilaha illa Allah, na katika nyoyo zetu Mungu hayupo. Leo mara ngapi tunasema la ilaha illa Allah? Leo majambo ya Mungu tunayawacha. Leo tuangalie hali halisia. Leo nikitaka nifanye jambo la Mungu mpaka watu waongee, watoe mahadithi, watoe aya ili jambo la Mungu liende. Lakini leo angalia mambo ya kidunia, watu tunayafuata na matangazo kidogo tu, lakini unakuta watu wanajaa. Leo yamewekwa mabango kwa ajili ya kuiboresha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unakuta mpaka watu waongee sana, kwa sababu la ilaha illa Allah na maneno yetu hayana ukweli ndani yake. Kwa hiyo Bwana Mtume anamwambia sahaba kama huyu, la yazalu lisanuka, usiwache kuwa ulimi wako ratban min dhikrillah, umajiumaji katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukifanya hivyo utakuwa na sidqul hadithi. Ndio hata qissatul waqi'iyya kilitokea, bwana mmoja alikuwa ni mzee, alikuja mpaka kwa imamu, alimvizia amemaliza swala, akaja kwa imamu akamwambia, imamu, mimi nakaa maisha yangu nimefikia steji hii, ulimi wangu mimi nimefanya mambo mengi, mimi nimefitinisha watu, mimi nimesababisha mambo makubwa, mimi ulimi wangu umefanya mambo ambayo kwamba si ya kuleta sulhu, bali yalikuwa analeta fitna. Imamu, nifundishe maneno mimi nitashikamana nayo, nitaweza kushikana nayo hayo maneno. Imamu akaangalia chini, akageuka, akamwambia, usijali, nilipata maneno hapa yamenijia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, anafundishwa mzee kiswa ni waqiia, si labda cha kutungwa tu. Anaambiwa Mtume anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Bwana Mtume anasema kalimatani, maneno mawili mepesi mawili katika ulimi, tena mazito mawili, fi mizani, katika mizani. Ukiyataja mizani yako inakuwa inapata daraja. Tena habibatani ila rrahmani, hayo maneno ni vipenzi viwili kwa Mwenyezi Mungu. Ni maneno gani hayo? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yule mzee anatokwa na machozi, anayachukua yale maneno. Basi kila alikuwa akitembea akimwona mtu anamwambia, Ya akhi, qif shوية, simama. Rasulullah yaqulu kalimatani habibatani, mpaka mwisho. Kila akikutana na mtu mpaka familia yake wakaona mbona kila sawa. Akikutana na mtu kalimatani, yani yale maneno aliyazoea mpaka yakaingia kwenye moyo wake, mpaka akawa anafanya yale mambo yanaendana na haya maneno. Huyu mzee aliye anamkuta daktari anamwambia, ya tabibu, ya doktor, kalimatani khafifatani ala fi lisan, khafifatani ala lisan, khafifatani fi mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Anamalizia pumzi zake, anaondoka duniani. Hawa ndio watu ambao kwamba walikuwa na sidqul hadith. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa ja'alaha ayatan lil 'alamin wa khafada al-arda rahmatan li'ibadihi alladhina a'tahum Allahu al-yaqin. Wassalatu wassalamu ala man fataha Allahu lahu futuha al-khayr wa faqa an-nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din. Wa ba'd, ayuha al-muslimuna al-kiram, enyi watukufu wa Islam, naihusia tena nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hapana mafanikio katika haya maisha ya kidunia isipokuwa kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu inavyotakiwa kuogopewa. Watukufu, mwanachuoni kama huyu anaendelea kusema miongoni mwa watu wa kheri, na leo tulianza jambo moja tu, tukipata chansi nyingine, idha arada Allah, tutakuja kuendelea na haya majambo mengine. Jambo la kwanza, mpaka mtu anahesabika ni katika watu wema, sidqul hadith, kuwa na mazungumzo ya ukweli. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi iliyokuwa sahihi, Ali ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri wa inna al-fujura yahdi ila an-nari wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Muttafaqun alayh. Mtume ndio anamaliza kila kitu, anasema inna sidqa, hakika ukweli hupelekea katika mambo yaliyokuwa mema, wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema hupelekea katika nini? Pepo. Bwana Mtume anasema wa inna arrajula, na hakika mtu la yasduku, hawachi kuwa yeye anasema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ni msemaji kweli. Tena imekuja kwa mubalagha. Alafu Mtume anasema hakika uongo hupelekea katika yale mambo maovu, yale mambo mabaya. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na yale mambo maovu yanapelekea wapi? Motoni. Na mtu hawachi kuwa yeye anasema uongo hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ni nani? Kadhaban, ni mwenye kusema uongo sana. Muttafaqun alayhi. Watukufu, ukweli ni kitu muhimu sana, lakini ukweli ndio kila kitu. Tukasema ulimi leo unaleta madhara makubwa sana. Leo tunaona watukufu wa Uislamu katika Tanzania, nchi yetu ya amani, lakini angalia leo ndimi zetu ikiwa tutazitumia vibaya katika kipindi kama hiki, Wallahi tunavuta mambo ambayo kwamba hayatoleta amani katika nchi yetu. Leo tuombe amani iendelee. Hebu angalia wenzetu wanavyopigana. Mtu alikuwa na nyumba yake nzuri, alikuwa na biashara zake, alikuwa na mke na watoto. Leo maskini hana watoto, leo hana nyumba. Mtu inafikia stage mpaka anapagawa kwa kukosa amani. Na nini imesababisha? Ukiangalia sana ni ulimi. Ulimi ni kitu kibaya sana. Ndio Alimamu Shafi alitupa dawa, alitufundisha ukiwa wewe unamuona mtu ambaye kwamba yeye kazi yake kusema maneno mabaya tu, yeye kazi yake kutukana tu, achana nao, wewe unyamaze, usimjibu. Ndio Alimamu Shafi aliwahi kusema, kumwambia mtu ambaye kwamba alikuwa anamtukana sana, akamwambia qul bima shita fi masabbati irdi fasukuti ani llaimi jawabu ma ana adima aljawabi walakin ma min alusdi an tujiba alkilabu. Sikiliza bingwa unasemaje? Anasema qul bima shita fi masabbati irdi, sema unachotaka katika kutukana cheo changu, wewe sema. Fasukuti ani llaimi jawabu, kunyamaza kwangu mimi kumnyamazia yule mtu mpumbavu, mimi ndio jawabu langu. Wewe nitukane mpaka kesho, mimi kunyamaza kwangu ndio jawabu langu. Asema ma ana adima aljawabi walakin, sikuwa mimi ni mwenye kukosa jawabu, lakini ma min alusdi an tujiba alkilabu, si desturi ya masimba kuwajibu majibwa. Simba anaweza akakaa tu na watu wote wakamwogopa, lakini jibwa anaweza akawa anatoa sauti, anabwekwa na watu wanampiga mawe. Kwa hiyo inatakiwa ifikie stage tuwe kama masimba. Watukufu wa Islam, sidqul hadith inayopendelewa hapa si maneno tu, mpaka vitendo vyetu viwe vya ukweli. Miongoni mwa vitendo vyetu viwe vya ukweli, tuwe na hamasa na mambo ya Mungu. Wallahi ndio tutapata saada katika hii dunia na kesho akhera. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa uchache wa mada kama hii leo tumegusa jambo moja, tuwe na mazungumzo, na hii ni mada ndefu kabisa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ukweli katika mioyo zetu. Ndio hata katika hadithi iliyokuwa sahihi amepokea an Thabit Sahli ibn Hunayf radhiyallahu anhu anasema man sa'ala Allah ta'ala, Mtume anasema an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, Mtume anasema man sa'ala Allah ta'ala shahadata bisidqi, yeyote mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala shahada bisidqi, kwa ukweli kabisa, yani kutoka moyoni mwake kabisa. Mtume anasema mtu kama huyu, yani akawa anamuomba Mungu kila siku, Bwana ya Rabbi niruzuku mimi shahada. Sio umezukiwa shahada alafu katika mambo unayoyafanya unamuasi Mungu. Sio unaomba shahada katika mambo ya kheri uko nyuma, yani wewe ukitangazia mambo ya Mungu wewe ni wa kwanza kutoka, tena si kutoka tu na kusema na maneno ndani yake, waacheni, alafu wewe unasema unaomba shahada. Kaifu ya hadha, kaifu ya hadha, vipi huyu anaomba mambo ya Mungu afikishwe daraja kubwa, alafu mambo ya Mungu anayakimbia. Ni mtihani na ni mushkil, ni mkubwa sana. Unaomba shahada lakini huku unajipendekeza katika mambo ya Mungu. Sasa Mtume anasema yeyote mwenye kuomba ili afikishwe katika wale watu wema, basi mtu kama huyo akaomba kiukweli kabisa, Mtume anasema balaghahu Allahu manazila shuhadai, Mungu atamfikisha katika sehemu za wale mashahidi, wa imata ala firashi, hata akifa katika godoro lake. Rawahu Muslim, ni hadithi sahihi kabisa. Hebu angalia, nikimalizia mada yangu, Thauban. Huyu Thauban tunasoma kisa chake siku zote. Angalia asbabu nuzuli zote za aya ambayo kwamba nitaisema hapa inamzungumzia huyu Thauban. Alikuwa ni maula Rasulillah. Huyu alikuja kwa Mtume hali ya kuwa amebadilika. Mtume akamuuliza, ya Thauban, mbona umebadilika rangi yako, mbona uko hivyo? Thauban akasema, ya Rasulullah, ma bi maradhun wala waja'un, mimi sina maradhi wala sina mimi maumivu, bali mimi nikikaa ya Rasulullah, ikiwa sijakuona wewe ya Rasulullah, mimi nakuwa na hamu, nataka nikuone ndio nisikie raha. Angalia sidqul hadith, unataka tuone kama kweli anazungumza ukweli au kiunafiki. Ambia ya Rasulullah, siwezi mimi isipokuwa nije kukuona wewe ya Rasulullah, mimi ndio naona raha.
Lakini leo nimefikiria Rasulullah, mimi nitakuja kufa, hata nikiingia peponi nitakuwa katika pepo za chini, wewe utakuwa za juu, sitokuona na mimi nakupenda, lakini hata kama sijaingia ndio sitokuona kabisa ya Rasulullah. Mtume anashindwa kumjibu huyu. Jibril anateremka na haya yanayosema, waman yuti llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafika. Yani wanathibitishwa ule ukweli wao na Mungu kabisa. Mambo watu watukufu, tuige watu kama hawa. Watu walikuwa katika zama za dunia kama hii, isipokuwa matendo yao yalikuwa ni ya ukweli na mpaka Mungu amethibitisha katika Qur'an. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tuwe na sidqul hadith. Miongoni mwa sidqul hadith ni kuyakimbilia majambo ya Allah ili tuweze kupata baraka katika hii dunia na kesho akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، واهدنا ونجنا من القوم الحاسدين، واهدنا ونجنا من القوم الباغضين، واهدنا ونجنا من القوم المشركين يا رب العالمين. اللهم أصلح من وليته أمور البلاد ورضيت به مصالح للعباد. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والزلزال والفتن والمحن والطعن والطاعون ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.